Asante na shukuru. Hii ni mara nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi kizuri, kipindi cha afya, ambapo leo tutazungumzia habari ya afya ya nguvu za uzazi. Tunapozungumzia habari ya afya ya nguvu za uzazi, tunamaanisha nguvu za kiume. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Ni wazi kwamba akina baba wengi wamekuwa na mashaka juu ya habari ya ndoa zao baada ya kuthibitika na kuonekana kwamba pengine kumekuwa na mwendelezo wa upungufu wa nguvu za kiume, hususani wanapokuwa katika swala zima la tendo la ndoa. Na ndio maana leo nilitamani tuweze kuzungumzia kwa uchache kabisa, lakini kwa pointi muhimu ambazo naamini wazi kwamba zitamsaidia mwanamume yule ambaye amekuwa na matatizo ya nguvu za kiume, mwanamume yule ambaye ameanza kuzihisi dalili za kupungukiwa na nguvu za kiume, ikiwa ni pamoja na yule ambaye ameanza kuziona dalili zisizo nzuri au dalili za shida katika upande wa afya ya nguvu za kiume. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba, Fadhaget Nutrition Science, ambapo tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Afrikana. Nakumbuka wazi kwamba Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyosugu, tukizungumzia habari ya nguvu za kiume, matatizo ya wanawake, yani habari ya afya ya uzazi pande zote, tukizungumzia pia habari ya vidonda vya tumbo, matatizo ya presha, matatizo ya athma, hiyo tunaita pumu, shida zinazojitokeza katika habari ya presha kushuka, presha ya kupanda na matatizo mengine yanayoweza kujitokeza kama dalili za hatari kiafya, ambapo tulizungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, nyakati fulani kujikuta miguu inavimba na pengine unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubeza ndizi mbivu, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa matatizo ya UTI, yani UTI ya mara kwa mara. Nadhani kwa kipindi kilichopita nilizungumzia kwa kina nini maana ya UTI na UTI inatokana na wadudu gani na ni kwa nini kwa wengi UTI imekuwa haiponi kwa wakati. Labda pengine kama ulipitwa na vipindi vilivyopita, unaweza ukaingia moja kwa moja katika YouTube channel yetu kwa kuandika neno Fadhaget, na hapo unaweza ukafuatilia platform yetu ukaangalia vipindi vilivyopita ambapo pia tulizungumzia UTI kwa kina. Na pengine nipende kusema wazi kwa ambaye pengine utakuwa na maswali au kuna jambo ambalo limekuwa likikuathiri, una ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu na bado haujajua ni jinsi gani unaweza ukapata tiba, unaweza ukatupigia katika nambari hizo za simu zinazopita katika skrini yako. Ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Nguvu za kiume limekuwa ni janga kwa watu wengi, na ndio maana tulizungumza kwamba wakina baba wengi wamepoteza matumaini na wengine wamepoteza furaha ya ndoa zao baada ya kuonekana kwamba kuna kasoro au kuna vyanzo vya upungufu wa nguvu za kiume. Na ndio maana utakuta wengine anashindwa kujua, sasa pengine nitajuaje kama nina upungufu wa nguvu za kiume? Maana kumbuka, tatizo hili linakuja katika njia mbili. Inaweza ikaonekana kwamba wewe nguvu zipo na unayo hisia tu nzuri inayojiridhisha, lakini unapokuwa umefika kwa mwanamke, basi unawahi kufika na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa. Na ndio maana tukasema kwamba hiyo pia ni moja kati ya dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Na ikiwa umekuwa na tabia ya namna hiyo, yani kujikuta unawahi kufika na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa. Adha pengine unakuta kabisa uwezo wa kurudia inakusumbua kabisa, yani hauwezi. Inaweza kaa katika hayo matatizo watu wa sayansi wanaita premature ejaculation, yani wewe una tatizo la kuwahi kabla ya mwenzako na nguvu inazima kabisa. Japo kabla ya mwenzako unaweza ukajikuta una hamasa nzuri au unasimama tu vizuri kama kawaida, lakini wakati fulani inapofika kuingia kwa mwenzako unajikuta unawahi kufika na uwezo wa kuendelea inakuwa ni kazi kubwa, ambayo yote tumeyafanyia utafiti na tukathibitisha kwamba ni moja kati ya dalili zinazoweza kuhusishwa na Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni hii kujikuta mwanamme unapata tumbo linaunguruma kwa sauti, pengine chini ya kitovu. Unapokuwa unahisi njaa, unahisi tumbo linaunguruma kwa sauti, na wakati fulani kitu kinakuwa kama kinahamahama, aidha kitu kuhama kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, au kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto, ambapo kwa kweli hiyo inaweza kuhusishwa na pale tunapokuta kwamba kuna vyanzo vya kuregea kwa mishipa inayohusiana kabisa na mfumo wa uzazi, ikiwa ni pamoja na habari ya chupa ya mbegu za kiume, hiyo watu wa sayansi wanaita prostate, ambapo sasa kwa lugha ya kawaida wamekuwa wakizungumzia mshipa na wengine wakizungumza kuwa inaweza ikawa ni chango. Kwa kweli dalili hiyo ya tumbo kunguruma kwa sauti inaunguruma kabisa, na wakati fulani upepo unakuwa kama unahamahama, kitu kutoka kulia kuja kushoto au kutoka kushoto kuja kulia, ni moja kati ya sababu ambazo kwa hakika zinadhihirisha kwamba inaweza ikakusababishia tatizo la nguvu za kiume. Ni kwa muda mrefu umehangaika, lakini bado haujaweza kufanikiwa kupata tiba. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na tatizo la nguvu za kiume mpaka uponyaji. Na kwa mama ambaye pengine umehangaika na masuala ya uzazi kwa muda mrefu, usisite pia kutupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba.